Jina la Bwana libarikiwe sana sana sana. Atukuzwe Mungu wa baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile na mama yetu Salome kwa namna ambavyo wamekuwa wakipambana kwa ajili ya kutusaidia watu ambao tulikuwa tumekwama katika maeneo mbalimbali. Shukuru sana Mungu kwa ajili yao, kwa ajili ya elimu na mafundisho wanayotupa. Mungu awabariki sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mfumo huu wa ibada, kazi na maombi. Ni mfumo ambao umeleta faida na manufaa makubwa katika maisha yangu, kwa namna ambavyo nilikuwa nimekwama hapo mwanzoni. Basi namshukuru sana sana Mungu kwa msaada wa mfumo huu. Mimi ambaye nilikuwa nikisumbuliwa sana na tamaa ya uzinzi, nilikuwa nawaza sana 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 uzinzi, zinaa, ilikuwa imekita sana kwenye fahamu zangu na kwenye moyo wangu. Kwa hali hiyo, kitendo ambacho kimenipelekea kuharibikiwa sana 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 katika maisha haya. Sikuweza kuwaza vizuri, sikuweza kufikiri vizuri kisawasawa. Usiku nimekuwa nikiota ndoto za uzinzi tu, mara nazini na huyu, mara nazini na huyu, nazini na mabinti ninaowajua na nisiowajua, mpaka ninajichukia mwenyewe, najichukia mwenyewe kwa sababu ya mawazo hayo machafu. Nilikuwa najichukia mwenyewe, sikuweza kuyatoa, sikuweza kuyatoa, sikuweza kuyatoa. Namshukuru sana Mungu leo hii, ibada hizi, elimu hizi zimetusaidia sana sana sana, zimenisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Leo naweza kulala usiku bila kuwaza, bila kumfikiria msichana yeyote. Naweza nikalala usiku nisiote ndoto yoyote ya uzinzi. Kwangu mimi ni hatua kubwa sana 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 sana, hatua kubwa sana sana sana. Namshukuru Mungu sana kwa msaada wake na nguvu zake kupitia watumishi wake aliowaweka mbele yetu kutuongoza na kutusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana sana sana.